What's up, what's up bwana, this is beautiful day and this is another day. E bwana, hii ni Sanuka Mdau episode ya 27 na leo mdau wangu na kusanua namna ambavyo dirisha la aluminium au unaweza kusema frame ya mosquito kwa ajili ya aluminium window jinsi inavyofanyiwa installation ya window ya mosquito wavu. So sei na mimi uangalie namna ambavyo wavu wa mosquito unavyowekwa kwenye fremu yake. E bwana, hii ni fremu ya aluminium ambayo kazi yake ni kufanya fix ya huu wavu ambao mnauona. Huu ni wavu kwa ajili ya kuzuia mbu na wadudu mbalimbali. So na hii ndio namna ambavyo huwa unatengenezwa. So tupo jikoni kabisa kwa ajili ya kuangalia zoezi zima la wavu wa aluminium unavyodesainiwa na kuwekwa kwenye fremu yake. So mdau wangu sanuka leo, kama ulikuwa hujui ni namna gani ambavyo wavu unawekwa kwenye dirisha la aluminium, hivi ndivyo ambavyo tunafanyaga. So usiache kusubscribe kwa sababu nakusanua mdau wangu kwenye mambo mbalimbali usiyoyajua na unayoyajua. Hii ni kifaa, huyu ni fundi wa aluminium na hiki ni kifaa hadhimu kabisa kwa ajili ya mtu aoneshe wadau wetu. Hiki ni kifaa kwa ajili ya kufanya glazing ya wavu. So ni kama tairi fulani hivi ambalo kazi yake kubwa ni kufanya zoezi zima la wavu iweze kupachikwa, lakini hii pia ni flat. So kwenye zoezi la kuweka wavu kuna vifaa viwili tu ambayo ni kama hiyo tunaita roller, punching roller. Hiyo ni roller unaoiona hapo, hiyo ni roller na hii ni flat. So nadhani nimekusanua mdau wangu. Kwa hata wewe kwako, endapo ukiona madirisha labda ameshapata vumbi ya kutosha, unaweza ukafanya. Ni kazi rahisi sana, sio kila kazi utoe pesa, sio kila kazi umwite fundi. Unaweza uka stay tune Jumapili moja nyumbani kwako na wewe ukafanya kama anavyofanya fundi wangu hapa. So nimekusanua mdau wangu. Hii ni Sanuka Mdau episode ya 27. Ni namna ambavyo wavu unawekwa kwenye dirisha la aluminium. So tuangalie mpaka mwisho fundi wetu anachokifanya ili tupate idea na tusanuane. Lakini pindi kufikia hapo video hii, najua mko wengi, so siwezi kuwafikia watu wote kwa wakati mmoja. Unaweza ukashare na ndugu jamaa na marafiki ili waweze kuona wavu namna gani unawekwa kwenye dirisha la aluminium. Itaweza ikamsaidia hata yeye pia Jumapili moja akiwa nyumbani kwake, atakapoona wavu umechoka na nini, anaweza akabadilisha. So baada ya kumaliza, anachukua kiwembe na kukata. Hiyo ni waste ambayo haina kazi tena, ili kuitengeneza vizuri iweze kukaa vizuri. Bwana, hivi ndivyo tunavyofanya. This is how we do. So hata wewe unaweza kufanya hivi. So stay tuned na mimi, usiache kusubscribe, usiache kulike na kucomment. Hii ni Sanuka Mdau episode ya 27. Stay na mimi ili uweze kusanuka mambo mbalimbali unayoyajua na usiyoyajua. Nipo kwa ajili ya kukujuza mdau wangu. Hii ni mosquito wavu flame ikiwa inafanyiwa glazing ya wavu. So enjoy video yangu mpaka mwisho ili uweze kusanuka na Sanuka Mdau episode ya 27. Usiache kusubscribe, usiache kulike. Nadhani mpaka hapa fundi amemaliza zoezi zima la kufanya glazing. So huu ndo wavu na uko kamili. So now unaweza ukaenda kuupachika kwenye frame yake aluminium. Bwana, this is beautiful day and this is another day. Usiache kusubscribe, usiache kulike. What's up?